Mpenzi mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Tunapoadhimisha Dominika ya nne ya Kwaresima, tukiwa katika mwaka huu, mwaka A, tunasikia Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 9 aya ya kwanza mpaka 41. Ni sura yote ya 9 katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Kwa vile Injili ni ndefu, tutatoa tu tafakari, lakini kila mmoja aweze kujisomea yeye mwenyewe Injili hiyo ambayo kwa kweli ni nzuri, inayotuletea tafakari nzuri. Katika kuadhimisha Dominika hiyo ya nne ya Kwaresima, liturujia inaita Dominika hiyo Dominika ya Furahi. Kwa nini? Ni kwa sababu wimbo wa kwanza unaoanza katika Dominika hiyo unaanza na mwaliko Furahi Yerusalemu, shangilieni Yerusalemu, maneno ambayo yanatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 66 aya ya 10 mpaka 11. Wimbo huo unachukuliwa kwa vile wakati ule Nabii Isaya aliwaambia Waisraeli wafurahi kwa vile wanarudi kutoka utumwani, wanafika tena Yerusalemu na wataujenga Yerusalemu mpya. Huko nyuma mji huo ulikuwa umevamiwa na Wababeli na ukabomolewa na wakazi wengi wakachukuliwa kwenda utumwani. Wanaporudi, nabii anawaambia waushangilie mji wa Yerusalemu. Katika Dominika hiyo ya nne ya Kwaresima, Wakristo wanaambiwa wafurahi ingawa wapo katika kipindi cha Kwaresima. Wafurahi kwa sababu wamekwisha fanya mfungo wa Kwaresima zaidi ya nusu ya kipindi hicho, kuanzia Jumatano ya Majivu mpaka wanapofikia Dominika ya nne, wamekwisha maliza zaidi ya nusu ya mfungo wao. Mwenyezi Mungu aliyewawezesha kufikia zaidi ya nusu, basi waonje sasa furaha ambayo Pasaka wataiadhimisha kwa furaha kubwa zaidi, wapate furaha kwa sababu wamekwisha maliza zaidi ya nusu ya mfungo. Na katika Dominika hiyo kuonesha furaha, inaruhusiwa kutumia kinanda, lakini kwa kadiri. Inaruhusiwa pia kupamba maua mbele altareni, wakati ambapo tangu Kwaresima ilipoanza hawakuruhusiwa kupamba maua. Katika Dominika hiyo ya nne ya Kwaresima wanaruhusiwa kupamba maua kadiri na pia kutumia zana za muziki. Na pale ambapo kuna mavazi maalum, mavazi ya rangi ya waridi, makuhani ndio wanaruhusiwa kuvaa mavazi hayo katika Dominika ya nne ya Kwaresima. Mpenzi mtazamaji, katika Injili tunasikia Injili ile ya mtu yule aliyezaliwa kipofu na Bwana Yesu akatema mate Akatengeneza tope, akampaka machoni, akamwambia aende kunawa katika bwawa la Siloamu. Na yule mtu baada ya kunawa akawa amepona. Mafarisayo wanapomuuliza mtu huyu, vipi wewe umekuwa kipofu tangu kuzaliwa, umepataje kupona? Huyu mtu anawajibu, mtu yule aitwaye Yesu ndiye alitengeneza tope, akanipaka, akaniambia nikanawe, nimenawa na sasa ninaona. Ndiyo hatua ya kwanza ya huyu mtu, anamtambua Yesu kwa jina lake. Mafarisayo wanapoendelea kuhojiana na mtu huyo, wanamwambia kwamba mtu huyu ametenda dhambi kwa sababu amekuponya siku ya Sabato. Haikutakiwa afanye vile siku ya Sabato. Yule aliyezaliwa kipofu anawaambia, hapana, mtu huyu lazima ni nabii, kwa sababu Mungu hawezi kumfanya mtu mkosefu afanye muujiza mkubwa kama huo. Mafarisayo wanapozidi kuhojiana naye, wanawaita wazazi wake, na wazazi wanakataa kutoa ushuhuda kwa sababu waliwaogopa Mafarisayo. Lakini yule aliyezaliwa kipofu na akawa mzima tena, alitetea ukweli kwamba huyu Yesu lazima awe nabii. Anapoendelea kufafanua, Mafarisayo wanaona wivu, hawataki kupokea ukweli, wanamtupa nje. Na baada ya kumtupa nje, Yesu anaonana na huyu aliyezaliwa kipofu, anamwambia, Yesu anajifunua kwake na kusema yeye ndiye mwana wa Mungu. Yule aliyezaliwa kipofu anamsadiki Yesu, anamsujudia. Mpenzi mtazamaji, unaona katika injili hiyo, huyu aliyezaliwa kipofu imani yake imeongezeka hatua kwa hatua. Kwanza alimtambua Yesu kwa jina lake, mtu yule aitwaye Yesu. Baadaye anamtambua Yesu kwamba ni nabii. Na mwishoni katika kilele, Yesu anapojitambulisha kwake, anapojifunua kwake, huyu aliyezaliwa kipofu anasadiki kwa dhati kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Penzi mtazamaji, kama huyu imani yake ilivyoongezeka hatua kwa hatua, ndivyo sisi sote tunapaswa kukua katika imani. Tunapaswa kuongezeka katika imani. Imani yetu itaongezeka kwa kutafakari neno la Mungu, kwa kusikiliza mafundisho, kwa kujisomea sisi wenyewe vitabu vinavyoeleza liturujia, vinavyoeleza imani yetu. Katika Dominika hiyo ya nne ya Kwaresima, wale wanaoandaliwa kwa ajili ya ubatizo wanafanyiwa takaso la pili. Takaso la kwanza Dominika ya tatu ya Kwaresima. Takaso la pili ndiyo Dominika hiyo ya nne ya Kwaresima. Hao wanaoandaliwa kwa ubatizo wanaombewa imani yao iongezeke hatua kwa hatua, kama imani ya yule aliyezaliwa kipofu ilivyoongezeka. Hao wakishabatizwa wasiridhike na mafundisho walioyapata wakati wanajiandaa kwa ubatizo, bali wajisomee wao wenyewe neno la Mungu na kulitafakari. Wao wenyewe waweze kutetea imani yao kama yule aliyezaliwa kipofu alivyotetea imani yake kwamba huyu aliyemponya lazima awe ni nabii, sio mkosefu kama walivyodhani na kufikiri wale Mafarisayo. Mpenzi mtazamaji, tumwombe Mwenyezi Mungu aimarishe imani yetu hatua kwa hatua. Tuwe Wakristo imara, tuweze kutetea imani yetu dhidi ya changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili katika siku hizi. Jambo la pili, tuwe tayari kutetea ukweli. Ukweli tuupokee. Watu wengi hawataki kupokea ukweli. Wakiri kama wamekosea na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Pale inapotakiwa kutetea ukweli, wote tutetee ukweli. Mwenyezi Mungu atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo.